Leo hii tumetembelea shule ya msingi Chiwachiwa na kwa bahati nzuri tumekuta wakiadhimisha siku ya lishe katika shule ya msingi Chiwachiwa, lakini hii ni wiki ya lishe duniani. Hivyo basi mbele yako tuna wahudumu wa afya pamoja na lishe kutoka ngazi ya kijiji, watajitambulisha mmoja mmoja na hatimaye tutaendelea kuona kazi gani na shughuli gani ambazo wanalifanya katika wiki hii ya lishe katika maadhimisho haya. Karibu madam, unaitwa nani? Anza kujitambulisha afu tuambie wewe ni nani.
Asante. Kwa majina naitwa Hosiana Hakimu Lule, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii, kijiji cha Chiwachiwa.
Blaza hapo.
Kwa jina naitwa Moses Raina Kalizalau, ni mhudumu wa afya kijiji cha Chiwachiwa.
Asante ndugu mtazamaji, kama ulivyowasikia hawa wote wawili wanafanya kazi ya kuhudumu afya kwa ngazi ya kijiji. Kama unavyofahamu kwenye level ya afya kuna wahudumu mbalimbali, lakini kwa ngazi ya kijiji tunao wahudumu kutoka kwenye jamii yetu ambao ni hawa. Sasa basi, katika kuadhimisha siku hii ya lishe duniani hasa katika kijiji cha Chiwachiwa wamefanya shughuli mbalimbali. Hebu tuwasikilize tuone shughuli gani ambazo wamezifanya. Tukianza na madam, katika kuadhimisha siku hii ya lishe duniani kama kijiji mmefanya shughuli gani ambazo zinaonyesha sasa maadhimisho haya yamefana katika kijiji chenu?
Asante. Kweli katika kijiji hiki leo hii tumefanya maadhimisho ya lishe. Tumewaandalia wananchi lishe ya uji ambayo tumefanya kwa siku ya leo. Asante.
Ndio, kwa blaza unaweza kutuambia shughuli gani nyingine ambayo imefanyika katika kuadhimisha siku ya lishe duniani hasa kwa level ya kijiji?
Kwa level kijiji tumeshughulikia na upimaji, tumepima, tumewapa watu elimu na tumepima kwa kutumia MUAC kutambua afya za watoto na kujua kwamba wapo kwenye hali gani. Ni wote wana hali nzuri tu, wote wapo kwenye kijani, ni kwa ajili ya elimu tunazotoa kama sisi wahudumu wa afya ngazi ya jamii.
Asanteni. Asanteni sana kwa maelezo mema na maelezo mazuri ambayo kimsingi yanaonyesha shughuli kubwa ambazo mnazifanya katika ngazi ya kijiji.
Hapa
Ukiachana na nyinyi, labda niwaulize, mlisomea masuala ya afya au ni ile talanta tu ya kiafya ambayo imetokea mkajikuta mnaingia na mnachaguliwa kujihusisha katika masuala haya?
okay.
Mmesomea kwenye mambo ya afya?
Kwenye sawa sawa.
Tunashukuru sana kiukweli, hizo elimu huwa tunazipata kwa njia ya semina, lakini sisi kama kijiji maanake tulichaguliwa kwa njia ya wananchi wa kijiji cha Chiwachiwa. Kwa toka hapo kama halmashauri zilituita kwenda kufanya mafunzo. Kwa hiyo kuna mafunzo mbalimbali ambayo tumeyapata juu ya lishe, baadhi na mambo mengine kuhusu chanjo, kuhusu watoto. Tulishapata hayo mafunzo. Kwa hiyo kiufupi tumepata mafunzo.
Asante sana. Mimi najua kimsingi katika kufanya kazi yenu ziko changamoto nyingi ambazo mnakumbana nazo. Kwa ufupi, tuambie changamoto gani ambazo unakutana nazo unapotekeleza majukumu yako kama mhudumu wa afya ngazi ya kijiji.
Changamoto tunazipata ni nyingi sana, hasa mwamko kwa wababa. Upande wa baba siku za lishe huwaga mara nyingi hawahudhurii kwa wingi. Wana maana kwamba wenyewe wanategemea sana kwamba mtu yupo bize na kulima. Kwa hiyo elimu tunajitahidi kuwapa elimu kama wakina baba. Changamoto tunazipata. Alafu pia kama sisi wahudumu wa ngazi ya jamii, changamoto ambazo tunazipata kwamba huwa hatupati chochote, tunajitolea tu. Kwa ile kwamba motisha, kwamba tu tunapata motisha kwenye kijiji hamna. Hata ngazi za juu huko motisha hamna. Motisha yetu kwamba tunapata mpaka tutakapoitwa semina. Kwa hiyo inawezekana ndani ya mwaka mzima semina hatujapata. Kwa kama mhudumu ngazi ya jamii, kwa huwa tunajitolea tu.
Mpenzi mtazamaji mpendwa, haya ni baadhi ya changamoto ambazo kama wahudumu wa kijiji wanakumbana nazo katika kufanya kazi zao. Ewe kiongozi, ewe mdau, ewe ambaye unajihusisha na masuala ya afya, hebu tuone namna gani sasa kuwezesha hawa ili waweze kufanya kazi zao katika ipasavyo, kwa sababu kama walivyosema wanafanya kazi kwa ajili ya kujitolea tu, lakini majukumu yao ni makubwa sana na wanasaidia sana kwa jamii, kwa sababu hatuna wahudumu wa afya wale ambao wakuajiriwa kwenye level yetu ya kijiji ni wachache sana. Hivyo hawa ndio wanaotumika kama mabwana afya na mabibi afya katika ngazi ya kijiji. Kwa hiyo tuone sasa namna gani ambavyo tunaweza tukawasapoti wakaweza kufanya kazi zao vizuri na wakaweza kufanya kazi kwa weledi kabisa ili kuweza kutengeneza jamii ambayo iko imara katika masuala mazima ya kiafya. Swali langu la mwisho, mnatumia mekanizmu gani kuona kile ambacho mmekielimisha katika siku kama ya leo kwa wale jamii kinatekelezwa kama vile inavyotakikana? Njia gani mnatumia kuweza kuona sasa kile mlichokifundisha wale wanaenda kukifanya vile ambavyo nyinyi mmefundisha?
Asante. Mara nyingi huwa tunapita nyumba kwa nyumba, kuna taarifa huwa tunazijaza kwamba kwa kila mwezi kuna taarifa tunazijaza ambazo zinapelekwa kwenye lishe, tunapeleka kata. Kwa tunapita nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba je, ni kweli hawa wananchi ile elimu ambayo tunaitoa siku ya lishe wanaitekeleza. Kwa hiyo huwa tunatembea nyumba kwa nyumba, kwa kweli mwamko upo vizuri na watu wanajitahidi.
Asante sana mtazamaji wa MM Media, mpaka kufikia hapo katika interview yetu ya leo tumefikia mwisho. Lakini mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe chini hapo katika YouTube yetu channel ya MM Media. Lakini